Njoni msalimie basi watoto. Marhaba, jambo. Karibu hapa. Mbona unaogopa? Unaendeleaje? Hujambo. Unanijua? Hunijui? Haya, tutafahamiana. Sawa. Nasikia bwana Amanu. We Amanu Aminu. Hamimu. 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 Haya, karibu. Inshallah. Marhaba, salama. Salama. Sura inakuja kama ya nani?
Mama Samia.
Kama ya Mama Samia? Ala, eh? Lakini hujawahi kumuona. Hujawahi kumuona. Sasa huyu ndio Mama Samia. Si ulisema unataka kumuona?
Ni wewe?
Vipi? Hamimu? Vipi sasa? Ni mimi. Si ulisema unataka kuniona? Uliomba unataka kuniona. Nikaambia mleteni anione.
Na kweli nimekuona, asante. Yaani asante sana.
Asante, haya, asante.
Nimefurahi kukuona.
Asante. Unaendeleaje sasa?
Yaani mimi sasa hivi naendelea vizuri. Yaani upele ulitokea mwili mzima. Maana ule upele ukawa unawasha. Ukawa unaniwasha, baada ya muda ikazidi kuwa inaongezeka. Ndio ule upele ukawa unatoa maji maji. Maana yaani na ngozi ikaanza kubadilika. Hapo ni kama miaka mitatu. Kama miaka mitatu ngozi ikaanza kubadilika na pia ngozi ikaanza kujikunja. Na maana mpaka yani mwili wote ulibadilika. Ukajikunja, humu mikononi kukajaa, usoni mpaka macho yalitaka kuziba. Lakini baada ya hapo nilikaa nyumbani, wazazi walihangaika hapa na pale kunipeleka hospitali. Hospitali kule kwetu nikienda ugonjwa hauonekani. So unajua kama huko kwetu kijijini, ina maana walipoona hospitali ugonjwa hauonekani, kwenye hawa waganga wa kienyeji kunipeleka kule, wakawa wanatudanganya kwamba sisi huyu tunaweza kumtibu. Na maana tukienda pale anatupa madawa, yaani ile dawa ni kizira ndio kama vile nazidi kuongeza.
Hizo dawa za waganga.
Ndio nazidi kuongeza kabisa. Na maana nilikaa nikateseka kwenda kwa waganga huko na pale ikashindikana. Mpaka ikafika hatua nikasema kwamba mimi mniache. Mimi kwa waganga nimetosha, na maana waganga wengine kidogo waniue. Mpaka nikasema mimi tena kwa waganga nimetosha, mniache tu nife. Kama Mungu aliyoniumba mpaka sasa niko hapa, mwache tu mimi, nimeacha tena kwenda kwa waganga, niende tu niwe na sali, kama nikufa nifie kwa Mungu tu. Mungu yeye ananiona, lakini kwa waganga mimi tena siendi. Yaani nyumbani, kwanza nilikuwa bado nyumbani. Yaani walikuwa wananiogopa. Na maana nilikuwa sicheze na watoto wenzangu. Hata wageni wakija pale nyumbani, wakiniona hata kama ni watu wakubwa, sio watoto tu waliokuwa wananiogopa. Hata watu wakubwa walikuwa wakiniona wananikimbia. Ina maana nilikuwa nakosa mpaka amani, nakaa ndani, sitoki nje. Na maana kama nikitoka nje watu nyumbani pale hawaji. Wananiogopa kwa jinsi nilivyokuwa. Nilisikia Rais Samia anapita pale Nyakanazi. Na maana na mimi kwetu ndo pale pale Nyakanazi. Na maana alikuwa anapita pale pale kuelekea wapi? Huku Kigoma. Kuzima mwenge. Ndio maana kuna ndugu zangu pale. Na maana wazazi walinikataza kwamba wewe usiende na hali hiyo ulionayo. Watu naona wanakukimbia. Utaenda huko kufanya nini wewe? Watakupiga. Lakini mwingine kaka yangu ambayo ni huyo hapo, ndio nikamuuliza, akaniambiaje kwamba wewe bana nenda uende, Itakavyokuwa iwe, lakini mimi ninachojua anaweza kukusaidia. Na mimi kweli niliamka usiku sana ili wazazi wasinione, maana kama wangeniona wangenikataza. Ndio maana nikaanza safari ya kwenda. Maana nilifika muda pale, nikakaa pale pembezoni ya barabara. Ndio ule muda msafara wako unapita, yale magari yale yanayosimama pale, ule msafara wake, ndio wakaniona wale waliokuwa wanaongozana naye, wakaniuliza maswali kwamba wewe una wazazi? Nikasema wazazi ninao. Wakaniuliza walikuzaa? Nikasema yani walinizaa kabisa. Wakaniambia kwamba dogo, tuambie kama ni mama yako wa kambo au baba yako wa kambo, tuambie, maana mtu aliyekuzaa hawezi kukuacha ukawa hivyo unahangaika. Nikwambia yani wamehangaika, imeshindikana. Hasa kuna huku waliokuwa wanaongozana nao ni dokta, ndiye aliyenishika kwenye ngozi yangu, akasema huyu itakuwa ni ugonjwa wa ngozi. Na kama alivyosema, ndio maana akasema ye mwenyewe akasema huyu akienda Muhimbili wanaweza kujua tatizo lake ni nini. Na kweli alichosema ugonjwa wa ngozi, yani sisemi uongo, na madaktari wangu hawa hapa, hawa ndio kila kitu, yani katibia matibabu yangu. Yani nawashukuru kwa kazi njema, kwa kazi njema wanavyonihudumia, wana upendo, yani wana moyo wa huduma kwa kweli, yani wanajali wagonjwa, yani wamenisaidia kwa kila kitu, mpaka unavyoona mimi hapa niko hivi. Yani hii mikono ilikuwa hivi haikunjuki, lakini sasa hivi nanyosha, nashika kitu. Yani hapa, yani rais nilitamani nimuone, yani natamani nimuone kwa macho, yeye analinganaje? Yani naomba kabisa munisaidie nimuone, kwa sababu maisha yetu, kwa jinsi ya maisha yetu yalivyo, mimi sidhani kama ningefika huko. Yani sidhani kama mimi yani sidhani kwamba hata kama ningepona. Yani kwanza mimi nilikuwa, yani nilifika hatua nikasema mniache nife. Lakini mniache nife kwa jinsi ninavyohangaika, mimi kama kupona nimeshashindikana tena. Lakini kwa sababu hiki mlichogundua kuleta hospitali, yani nawashukuru sana. Yani muendelee kutusaidia sisi maskini, muendelee kutusaidia. Sasa hivi niko vizuri kabisa. Kama unavyoniona hivi nilivyo. Kama zamani ungeniona we mwenyewe hapa ungesema kwamba hapa ninavyojiona mimi nimepona. Kwa jinsi nilivyokuwa. Mimi hapa nimepona kabisa. Na maana hivi vidole vinaonekana, na maana magamba yote, ngozi zote zilizokuwa hapa zimeganda. Yaani mpaka hii ngozi ilikuwa imelala karibu na macho hapa. Lakini sasa hivi imeshaisha, haipo tena. Mimi nikirudi nyumbani nilikuwa napenda nisome. Yaani munisaidie nisome angalau na mimi kwa baadaye nije kusaidia na mimi kama mlivyonisaidia, nije kusaidia na mimi wengine. Yaani munisaidie, na waomba munisaidie. Mimi yaani kwa sababu mimi kitu nachopenda nilikuwa naomba, yaani cha kwanza angalau, yaani mimi kama ninavyofikiria kitu ambacho napenda, nilikuwa nataka kwa yaani dereva. Na maana hata kama nikikuta na shida namsaidia. Hicho ndio naomba yani mnisaidie. Mimi nawashauri kwa watu wenye uwezo wawasaidie kwa wale ambao hawana uwezo, na wao sio kwamba wanataka kuwa hivyo, lakini na wao wanataka kuwa na uwezo lakini hawajafanikiwa. Watusaidie, wanapomwona mtu ana shida wamsaidie. Ina maana mtu anaweza kuwa na pesa, anamuona fulani anaumwa, asimsaidie. Na maana kama mimi hapa, yani kwa mazingira ya huko nyumbani kuna wenye pesa lakini walishindwa kunisaidia. Mpaka mimi naona huyo rais amenisaidia. Kwanza nilikuwa naomba nimuone yeye analinganaje.
Na maana kuna wenye pesa lakini walikuwa wananiangalia tu, hawajanisaidia chochote. Yaani nilikuwa naomba wenye pesa watusaidie sisi ambayo hatuna uwezo, watusaidie. Yaani waendelee na moyo huo huo kama mimi walivyonihudumia, wote wazidi kutuhudumia. Yaani wasikate tamaa, wazidi kutuhudumia. Ina maana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.